E bwana, inavyoonekana ni kwamba mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady design kama sasa hivi amezidisha ukaribu ambao ulikuwa umepotea kwa muda mrefu kati yake pamoja na familia ya Mama Dangote. Sasa juzi juzi hapo hivi tuliweza kuona Diamond pamoja na wale watoto ambao ni Tiffah pamoja na Nillan waliweza kuzungumza, au sio, kupitia Snapchat na Diamond akawa ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Vile vile tukaja pia tukamuona Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote na wenyewe pia wakapata nafasi ya kuongea na wale watoto, kitu ambacho kilikuwa kimepotea kwa muda mrefu sana. So unajua tena kulikuwa na mgogoro ambao ulikuwepo kati ya Zari pamoja na Mama Dangote, au sio? Sasa hivi inaonekana kabisa kwamba huo mgogoro haupo tena na wapo fresh kabisa, maisha mengine yanaendelea. Unajua, baada ya kuona hiki kitu watu wengi walisema kwamba imekuwa ni vizuri sana kwa sababu migogoro bwana, sometimes inakuwa sio mizuri. Wale watoto wanajengewa vitu ambavyo sio vizuri katika maisha yao, kwa sababu watoto wanapokuwa wanamkuta mama pamoja na baba hawaelewani, inakuwa ni picha ambayo sio nzuri kwa wale watoto. Na kitu ambacho sasa hivi pia kinaendelea ni kwamba nimeweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram nikakuta Mama Dangote leo tena akapata fursa ya kuongea na wale watoto, na kama tunavyojua kwamba sasa hivi Zari yupo nyumbani na wale watoto mara nyingi unakuta wapo kwenye mitandao, unakuta wanaongea vitu TikTok, unakuta wanacheza vitu, unakuta vile vile wanazungumza tu Tiffah, Nillan na mama yao, yani wameshakuwa ni watu wa hivyo, au sio? Yani watoto ambao wanaonekana kufuatiliwa sana mitandaoni. Sasa hivi inaonekana ni kwamba hata Mama Dangote pamoja na familia yake yote design kama sasa hivi wanakuwa wanapata fursa au wanakuwa wanapata time ya kuzungumza pia na wale watoto, kitu ambacho watu wengi nimejaribu kupita kwenye comment nikakuta wanafurahia kuona kwamba sasa hivi familia hizo mbili zimepatana tena kwa mara nyingine. Na unakumbuka kipindi kile ambapo Zari ameachana na Diamond aliweza kufanya interview na kusema kwamba Mama Dangote ni moja kati ya bibi ambaye anapenda sana wijukuu wake. Yaani Mama Dangote kwa wale watoto huambii, yani humwambii kitu, au sio? Na ukizingatia hata ukiona zile posti ambazo Mama Dangote kila siku aga anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Tiffah au Nillan, utakuta kabisa anaonekana kwamba ana upendo wa dhati sana kwa wale watoto. Lakini sasa baada ya Zari kuachana na Diamond, Mama Dangote alikaa kwa kipindi fulani hivi kifupi sana. Yale mazoea yakaja kakatika kabisa. Zarina Hassan Zari Boss Lady anasema kwamba kipindi anaachana na Diamond, Mama Dangote tu ndo aliyebaki kuwa anawasiliana naye kila kukicha, anamjulia hali, anajulia hali watoto, au sio? Yani anazungumza na wale watoto mara kwa mara, anazungumza na Zari mara kwa mara. Zari akiwa na shida mtu akumwambia alikuwa ni Mama Dangote, lakini kwa baadaye Mama Dangote naye akaja pia akakatisha hayo mawasiliano. So Zari anasema kwamba inawezekana ni maneno ambayo alipewa na mwanae, labda kwamba why unaongea na mwanamke ambaye tayari nimeshaachana naye, kwa nini mama unaonekana uko karibu naye na nini, atanichukuliaje mimi? So Mama Dangote naye akaamua kukatisha mawasiliano, lakini Zari hata mwenyewe ana appreciate kwamba Mama Dangote kwa wale wajukuu wake yani humwambii kitu. So kwa sasa hivi baada ya kusuluhisha yale matatizo ambayo yalikuwepo, inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote karudisha upendo ambao alikuwa nao mwanzo kwa wale watoto. Ndio maana Zari alikuwa anaongea naye kila mara, na sasa hivi inawezekana hata mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady anaongea sana na Mama Dangote, au sio? Kitu ambacho kilikuwa kipo kwa muda mrefu sana. Na sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Diamond, kutokana na haya maneno ambayo yana trend mitandaoni kwamba hapo kwa baadaye inawezekana wakaja wakarudiana na Zari, inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu ya huu karibu ambao upo kati ya familia ya Mama Dangote pamoja na ya Zarina Hassan Zari Boss Lady, au sio? Wambea wanasema kwamba hivi Mama Dangote nani ambaye waga anamsaidia lugha, kwa sababu kila mara anaonekana kuzungumza na wale watoto. Nani ambaye waga anamsaidia lugha? Ni kitu ambacho watu wengi wanakizungumza kwenye mitandao ya kijamii ukipita, kwamba anaonekana Mama Dangote kila siku anaongea na wale watoto. So wale watoto hawajui Kiswahili, au sio? Ya, na Mama Dangote ni mtu ambaye sidhani kama Mambo ya Kiingereza haya maybe kasoma na nini sidhani. So watu wengi wanaulizana kule kwenye mitandao ya kijamii kwamba tunaona tu picha picha kwamba Mama Dangote kaongea na wale watoto. Nani ambaye waga anamsaidia mambo ya lugha na nini? Lakini kuna moja kati ya interview hivi nishawahi kuisikia Diamond anasema kwamba hapo kwa baadaye inawezekana wakaja watu wa kimataifa wanataka kuzungumza maybe na ile familia. So aliamua wote kuwapiga kozi, yani familia yake yote walilamba kozi ya Kiingereza, au sio? Kwa Mama Dangote pale si haba, yani Kiingereza yuko vizuri. Kwa hiyo yeye kuongea na wajukuu wake si kesi kabisa, yani hata muda wote anaweza kuongea nao kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani kwake bila shida yoyote. Na Uncle Shamte tunaona kabisa na yeye pia vile vile anazungumza sana na wale watoto. Yani uwezo kumkuta Mama Dangote kazungumza pasipo Uncle Shamte. Kwa hiyo unakuta wote wanazungumza nao na nini, wanafurahi kwa pamoja. Watoto wanafurahi kuongea na bibi, bibi anafurahi kuongea na watoto, kitu ambacho kilikuwa kimepotea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye maybe unawaza kwamba Mama Dangote ni nani ambaye waga anamsaidia kutafasiri kile kitu ambacho waga Princess Tiffah anazungumza, basi nikutoe tu wasiwasi kwamba Mama Dangote na yeye pia kaiva, hata kama hajaiva sana, lakini cha kuzungumza na wajukuu wake kipo na wanaelewana vizuri tu, au sio? Mama Dangote kaishi na warembo ambao wametoka nje ya Tanzania na alikuwa anazungumza nao. Tanasha Donna Oketch amekuja pale, sidhani kama alikuwa anaongea Kiswahili cha kunyoka, so sometimes pia alikuwa na mix na Kiingereza, au sio? Mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, sote tunakumbuka kipindi kile ambapo ameingia katika mahusiano na Diamond, alikuwa hajaiva sana kuhusiana na lugha ya Kiswahili, lakini aliweza kuishi na Mama Dangote. So Mama Dangote anakijua bwana Kiingereza. Kwa hiyo msije mkadhani kwamba waga anazungumza na wale watoto alafu kuna kuwepo na mkarimani kwa pembeni kwamba anakuwa anamtafasiria Mama Dangote watoto wanamaanisha nini, au sio? Wale watoto ukiangalia wamechukua time yao kubwa kukaa kule South Africa kuliko Tanzania, na wapa Tanzania wameondoka wakiwa wadogo sana. Kwa hiyo sidhani kama hata wanakijua Kiswahili hata kwa mbali, labda maneno madogo madogo ambayo mama waga anawafunza. Kwa hiyo hawako vizuri kabisa katika swala zima la Kiswahili, lakini tunaona kila siku jinsi ambavyo familia ya Diamond inawasiliana na wale watoto. Tunaona kila siku jinsi ambavyo bibi watoto anawasiliana na wale wajukuu wake. Ni kitu kizuri sana. Watu wengi wameonekana kufurahishwa na hicho kitu, na mimi pia nimefurahishwa, au sio? Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho kwa sasa hivi kinaendelea mitandaoni? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.